Lakini tukajiridhisha kwamba mama huyu ni muumini wa utu wa binadamu. Na hapa nitoe mifano michache. Tunazo sheria zinasimamia haki jinai. Ukienda polisi, ukienda mahakamani na kwenye vyombo mbalimbali. Tumekuwa nazo kwa miaka 60 na kitu toka tupate uhuru. Baadhi zimeguswa guswa hapa na pale, zinarekebishwa. Lakini mama kwa sababu ya uumini wa utu wa binadamu akaunda tume ya rais ya kushughulikia haki jinai. Na bahati nzuri mwenyekiti wa tume hiyo anatoka Tanga, Jaji Chande, na amefanya kazi nzuri, ameleta ripoti na matokeo tunaanza kuyaona. Kama sio utu ni nini? Hata ungekuwa wewe mjumbe wa mkutano mkuu, mjumbe wa halmashauri kuu, ungekipitisha chuma hichi kikasimamie haki jinai zetu. Lakini huyu mama alipoingia madarakani aliwakuta kina mama katika vizazi hai 100,000, vizazi hai 556 wanakufa. Na hawa ni mama zetu, dada zetu, shangazi zetu. Na ndio maana ukiwaambia hawa waende barabarani tarehe 29 wanakushangaa, maana aliwakuta wanakufa. Mama akawatoa 554 mpaka 114. Nani kama Samia? Halafu leo useme tarehe 29 watu wasiende kutiki. Watu wanajua wanaenda kutiki kwa utu wa mama huyu. Lakini Mama Samia ameingia madarakani, amekuta na hasa kina mama walikuwa wanatumia mkaa na kuni, maisha yao yalikuwa hatarini. Mama akaanzisha kampeni ya nishati safi ya kupikia, akatutoa 6% mpaka leo tumefikia 20%. Dunia imekubali, Afrika imekubali. Wewe mshamba wa hapa usiyetaka kukubali, umechanganyikiwa au unataka kujikoroga mwenyewe? Nimesimama kuwaomba Wanapangani, sisi tumejiridhisha, ndio maana tukamleta kwenu. Ninaamini tarehe 29 tutawapuuza wote wanaoshawishi tusiende kupiga kura. Twendeni tukapige kura.